Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena kanisa. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo, amekuwa mwema kwa kupendeza nikafika mahali hapa. Nina furaha sana kushiriki na nyinyi leo siku ya leo. Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Napola kushiriki na nyinyi imeji na Mungu kwangu Martini kwa maana ngapo na mambo masi wache nimeokoka na kupenda Yesu. Nashiriki mahali huko Kitumbi, so leo nimesema acha nikuje huku kwa sababu pia ya mchango wa yule uncle. Sasa nimeona acha nikuje huku leo.
Bwana kaso na mloko ndo Bwana mwana shara jinsia nacha kumlobonela kwa mwana kwa mwana na batiso bidose na kurira mahitaji lakini kati nasikira huko daka tawokoni na wa Margaret so.
Bwana Yesu kaso. Vikidana na vikindukuna mdogo kwa lina Bwana. Bwana Yesu nako ngumu. Bwana Yesu nakaso sana. Na kweli Bwana kwetu kuna ile manne kandiki kabisa aha. Nikagusa ndani ya nyumba Bwana Yesu kaso. Na kweli Bwana kila wakati na kila saa maana Bwana nekandi. Andumfumieni kula lakini na mbona Bwana ukitese Bwana Yesu neko mgini. Bwana Yesu kaso. Mwani mwana kila wapo kama beshe kwa ushirika naboni malaguma ba agaja mziki kwako lakini tagi sima kumweleza ndeleza bantu ba ushirika. Bwana Yesu kaso. Sejitokeni mnabona Bwana Yesu kaso. Maana naboni ilagozi mwatajiki setu bone Bwana Yesu nako buba. Bwana Yesu kaso. Bwana nako buba. Ambapo Bwana ukaso. Amen. Bwana Yesu kaso. Napo hilo Bwana kwamba vitiko ushirika kwapo maana niko na lemo lakini ngabona Bwana ukibonya malaguma ba ni kwako. Bwana Yesu kaso sana. Bwana Yesu nako mboa. Bwana ukaso. Bwana ushirika mziki kunako ndiki na mziki kunako bweza. Abana alemo mudinuga Bwana Yesu kaso. Maana niko na lemo ngatatima kwenda sidimaga. Maana ndikufumie kula tutasema kueleza. Maana neka na masama. Bwana Yesu nako baba. Na kwa Bwana kwetu kuna idime wanne karuhusa, wanne ka nafasi. Hata nikasimama ndani ya madhabahu. Bwana Yesu kaso sana. Nazidi kuomba mzidi kunilombea kila wakati. Mwenda kwa ushirika mnitaje Bwana Yesu neko baba. Ushirika wako watena na Bwana Mungu ndasimie kwa majina na Baba Rona.
Bwana kaso kanisa. Mbose na mlogo kwa mdogo wa Bwana. Na ni mkwelo kwa punkuba amu na kaya nikiria siku ya ime na naendelea kumbona Bwana ukamcha akadia maisha gapo na akadia nyumba. Mbose na mlogo kwa mdogo wa Bwana sena kabika dadu. Basi ini nasimama kumkaribisha kwa niaba ya ndugu fundi mwatajo ni mgosi wodu ni mgosi wa brother Mfori ologo moyo wake. Sasa huko mkatapata mwana na mkasoweka. Sasa namkaribisha mbose kanisa wiki vijana pamoja na weke dada na baba sibai kanisa, namkaribisha jeje aje kimashiri na manya ninyi kavike vile ndiege nikasimama shikadini hapo na ndugu kidogo. Kwa mbose namkaribisha kwa muda wa Bwana. Nasimama hapa niaba ya brother Mfori mamu wasimama umkaribishe, lakini nasimama kwa niaba yake kumwalika ndo aje mashiji. Na msekeni kwanza mapendo. Hata vijana wangu pia msilibwage. Alipoona mgosi wake ameokoka vile alikuwa naye, alisema lazima nitapatana na yeye nione yale madhabahu yale anayetenda. Kwa hivyo msimbwage, nawalika nyote kwa jina la Bwana. Nakula kwa muda wa Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu Mungu anatenda maajabu ndani maishani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yale anatenda, wacha tumwite Mungu anaweza kutulinda. Bwana Yesu nakoba. Hata katika mitego mibaya Mungu anatulinda. Mungu ako pamoja nasi.
Anaweza kutulinda. Bwana Yesu niko ba. Yaani nashukuru ya kwamba Mungu ametenda maajabu kwa zetu. Acha tuanzie nishuhudie ya wiki iliyopita. Kile kilianza kutenda ndani yangu, ni shida nyingine ilianza kupatikana, mkono huu na mguu ukaanza kuniuma kabisa kabisa, kama kuniangusha chini. Sasa nikiwa hiyo wakati nilifunga maombi ya siku 2 au 3. Baadaye ya kufanyika hivyo nilikuja pata jawabu ni kitu gani nilitaka kutendeka ndani mwetu. Kitu kilikuja tendeka kwamba yani baada ya hivyo Mungu alifanya maajabu. Bwana Yesu yuko baba. Roho hiyo ilikuwa inataka kumpagani roho. Tumshuhudie huyu Mungu, ndio Mungu atakulinda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza. Wakati tunamshuhudia Mungu hataki shetani wewe kuja ndio kuja yaani ndio kude kumuni hapo kushawaya Mungu ya okulindia. Lakini kama akadanganya mambo Mungu ya kwanza na wambenu hawezi kumwambia mambo ya Mungu si vizuri. Mimi huwa nakaa nikitembea na vijana barabarani, Bwana Yesu yuko baba. Huwa namshuhudia mambo jinsi vile aliniokoa. Maana aliniokoa nilipata shida sana.
Kwa jina la Yesu nashukuru, na maana nimepata nafasi. Jumapili iliyopita kulikuwa na holiday ya Madaraka Day, ikafuata Jumatatu, Ijumaa tena ni siku ya wafanyikazi. Leo ni siku ya ibada hapa katika Kiriro. Si mahali pa kuficha, hapa si mahali pa mafichoni, maana kila Mungu anaona kila kitu.
Amen.
Ukifanya yako Mungu anaona.
Ndio.
Hapo na masiko makali juu yako makali kiasi gani, maana anaona yako mbinguni.
Ndio.
Maana unaweza kudanganywa shetani ufanye yako tayari. Mungu si mwanadamu, ni roho na ni roho wa kweli.
Amekuona.
Msijaribu roho, maana Mungu ni roho na roho kweli kweli, na nimefikia hapo.
Amen. Tumpigie Ngogoni. Tumpigie Ngogoni makofi jameni.